Makocha wa vilabu mbalimbali vinavyoendelea kuchuana vikali katika msimu huu wa Premier League zinazoendelea hapa visiwani Zanzibar wameahidi kufuta makosa yao yaliyojitokeza hapo awali. Wakiwa mbele ya wanahabari hapo Amani katika ofisi za ZFF Zanzibar, mwalimu wa timu ya Mafunzo amefafanua kisheria kulingana na malalamiko yanayojitokeza hapo uwanjani.
Cha kwanza, wanaotoa malalamiko wafahamu mpira una sheria. Wenzetu wanaunda mpira, waliotengeneza mpira, sasa hivi wanatoa msaada kwa marefari, foni, VAR, ile TV kumsaidia referee sababu kwa hatimii. Si hatuna hata moja katika hayo. Afu nakaa unalalamika, kocha anasema. Wakati uko na television anapokosea anakwenda na stili nyingine anatoa maamuzi sahihi. Kwa hivyo swala hilo wanahitaji kulifanyia kazi, au tuige wenzetu, tupunguze malalamiko kutengeza vitu kama hivyo hapo. Vile vikatusaidia, tutapunguza malalamiko ya marefari, hata kwa wapenzi tutapunguza malalamiko kwa malalamiko ya marefa. Tunapona kosa limefanyika, tuna shout kwa wachezaji wetu. Lakini imekuwa mazoea katika soka letu la Zanzibar, ukitoa shout hata kwa mchezaji wako, aidha mpenzi akasi referee na mgusa. Hicho kwanza tukiondoe. Sababu mimi coach referee ni pair, ni kitu kimoja. Mimi nikamfuata referee nikaongea naye. Lakini hapa bado kuna ukakasi. Ukienda kwa referee kuzungumza naye chochote tu, hata jambo la fair play, bado watu wanakuona unakwenda kushout kwa referee au unatengeza kitu kibaya. Referee, coach, mchezaji ni kitu kimoja, sababu ndio wanaunda mpira. Bila wao hakuna mpira, bila coach hakuna mpira, bila mchezaji hakuna mpira. Kwa hivyo tufahamu kwanza refa ni pati ya soka.
Makocha wa timu hizo wamewatoa hofu mashabiki wao na kuahidi ushindi mkubwa wa timu hizo.
Kweli tumejiandaa vizuri kwa kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa sababu bado tunaumiza kichwa. Tunajiandaa, lakini tukifika uwanjani matokeo yanakuwa si rafiki kwetu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiria kesho tunaweza tukapata kitu kutoka kwa Mafunzo. Kwa hiyo tumejipanga, tunajipanga kwa ajili ya kushinda hiyo mechi.
Bahati mbaya mchezo uliopita tumepoteza, lakini nashukuru tumejipanga, tumejisawazisha jana, leo hivi asubuhi kujipanga katika mechi ambayo inafuata. Unajua tunacheza mechi ngumu kwa sababu nao vile vile wamepoteza. Sasa kwa hiyo hii mechi itakuwa mechi ngumu sana, lakini hata hivyo kujipanga ili kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho tukijaliwa.
Na mwendelezo wetu kutafuta tena mwendelezo wetu wa kupata tena pointi tatu muhimu kupitia mechi yetu inayofuata kati yetu na JKU. Kwa nafikiri ni hayo tu, tumekuja kwa nia hiyo kutafuta pointi tatu.
Ndugu mtazamaji wa Zan TV TZ Online, tukiwa katika msimu huu wa ligi hizi za zenye udhamini wa PBZ Premier League ndani ya visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Kama ulivyopata kuwasikia baadhi ya walimu ama makocha wa timu hizi ambazo zinaenda kuchuana vizuri siku ya tarehe ya 11, yani ni kesho. JKU wakiendelea na mchezo wao wa pamoja na Mlandege pamoja na Kisiwani wanakwenda kupambana vikali na Mafunzo. Ni mimi Abdalla Kopsi wa Zan TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zan TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.